Yako utafikiri amevaa mabondo ya samaki. Usinitolee macho sasa, sikutaki. Na kama nakutaka nitakutongoza mwenyewe, sio nitongoze wewe. Kwanza unaonekana
Hujawahi kunielewa hata siku moja. Alafu nishakwambia nitakuumiza vibaya mno wewe. Hiyo mwanamke ukoje wewe? Unakuja ukoje wewe? Sikiliza, nisikilize, sikiliza vizuri.
Shwashi. Uko poa? Vipi? Ushaambia habari zao?
Kumwambia nimeshamwambia ila naona usi kamwambia.
Tena kutafuta kwenye simu dada.
Usijali, usijali.
Lakini oh. Umazakia. Oh, mebebea mabeti. Bakubingana nebikini. Uwe, nanolira.
Angalia usije ukajutia maamuzi yako.
Sawa, mimi nakula hela za kila siku. Mume wangu alishafariki, mimi ni mjane, acha nile raha na kijana.
Angalia usije ukajutia maamuzi yako.
Sawa, mimi nakula hela za kila siku. Mume wangu alishafariki, mimi ni mjane, acha nile raha na kijana.
Tunaelekea wapi? Wapi? Huyu nani?
Mdogo wangu.
Hivi unanielewa vizuri wewe?
Mdogo wangu, mume wangu.
Wewe.
Mama, usijali, sikunywa chai, nasikia utumbo. Pole, usiku mwenyewe hata ujala.
Si hali yangu hii mama.
Hapana. Inatakiwa uwe unajitahidi unakula.
Anidai bwana.
Kumbe nakudai.
Yalikuwa ni ya kawaida, unafikiri kwa hela nyingi.
Elfu labda nakudai.
15,000 tu. Kudaiwa niwe mimi, mimi sidaiwagi ovyo ovyo, nina hela zangu, mwanamke kisheti.
Ni kweli mimi nakukubali, waka nakukubali.
Mambo vipi madam? Shwashi. Uko poa? Vipi? Ushaambia habari zao?
Kumwambia nimeshamwambia ila naona usi kamwambia.
Sasa dada, ushapata habari zangu nilizokuambia? Nilizomtuma na nini na kweli?
Sijui yani ulimtuma nini kwa sababu mambo ni mengi, tumeongea mengi. Wewe ulikuwa unamtuma kitu gani?
Mimi nimwajia kuja kwambia ujumbe wangu.
Ujumbe?
Eh.
Ujumbe unahusu nini? Eti ujumbe ulikuwa unahusu nini?
Si nilikwambia tu huyu anataka kujua kwa
Haya, kwa vile umepatikana muhusika, tuambie sasa ulikuwa unaongea gani?
ni kweli mshafika, mmeshaonana pale, mlikuwa wawili, sasa hivi mmeshakutana. Kwa hiyo mnaweza mkafanyaje, mkaongea mkamaliza.
Mimi nilikuwa nimtuma kwamba mimi nakupenda.
Ulimtuma?
Nakupenda, nikufikishia akufikishia ujumbe wangu.
Haya. Kwa sababu ulimtuma, ongea mwenyewe, nitongoze basi. Tunaendeni.
Sasa nishakwambia.
Lakini wewe si ndio umevaa uhusika? Nitongoze bwana.
Mimi najua tayari nishakwambia.
Hivyo una akili kweli wewe?
Yaani mwanaume mzima na urefu wako huo unamtuma dada akanitongoze. Hivi wewe ni wa karne ya ngapi? Unatongozewa. Ningemtaka huyu uliyemtuma.
Oh my God.
Ha? Alafu mimi nalionaga linajua kuongea, kumbe domo zege hivi.
Kwani nimekosea wapi?
Umekosea wapi? Liangalie kwanza na mayeboyebo yake, utafikia amevaa mabondo ya samaki. Usinitolee macho, sasa sikutaki. Na kama nakutaka nitakutongoza mwenyewe, sio nitongoze wewe. Kwanza unaonekana kuongea ujui, nitakutongoza kwa muda wangu. Niangalie kwanza. Kaa na ndugu yako mshauri ajue kuongea ongea na watu kama sisi. Nini wewe?
Mama ametoka kidogo, ameenda dukani.
Dada yako yupo? Chai imekwisha imeisha.
Bado ndo ameenda kuemea.
Ah, ameenda kuemea. Ah, sawa.
Haya.
Tumvumilie tu.
Haina shida mama yangu, sijali.
Afu nahisi kunywa kaa chai nasikia utumbo.
Pole, usiku mwenyewe hata ujala.
Si hali yangu hii mama, yangu hali yangu si nzuri.
Hapana mama. Inatakiwa uwe unajitahidi unakula.
Nakuwa sina hamu kabisa ya chakula.
Hapana mama yangu, jitahidi, ondoa mawazo, hapa ni nyumbani, umeshafika. Relax, enjoy. Sawa mama? Haya.
Hivi mama, nimekwambia mara ngapi mama yangu? Kwa nini unakuwa unajifanya kama vile uelewi? Mtoto wa watu umenikaba, yani umenikaba kama ruba. Kisa ni nini? Nilishakwambia nataka uondoke. Nataka uondoke kwangu. Mimi nahitaji kukaa nikampa mme wangu vile inavyostahili. Hivi wewe wakati unaolewa ulikaa na mama mkwe wako?
Lakini hapa ni kwangu, ni nyumba nimejenga na marehemu mume wangu. Umekuja kuolewa, nimekukaribisha hapa ni kwangu mwanangu.
Mama, nisikilize kwa makini. Unanisikia vizuri? Ninakwambia hivi, wakati wako umefanyaje? Ulishaishi. Mume wako alishakufa muda. Sasa hivi ni wakati wangu mimi na mume wangu. Ninahitaji kumfanyia vile ninavyohitaji mume wangu. Na kuomba mama uondoke.
Niende wapi mama? Niambie niondoke niende wapi? Niondoke niende wapi?
Wewe sikiliza, ninakuja.
Mama,
Mwanangu.
kulikoni? Mbona siwaelewi mimi na dada, wewe na dada?
Mi hata sijui dada yako ananifukuza niondoke kwangu. Nimeolewaje? Nimekuja kuolewa na mwanangu. Hii nyumba nimejenga na marehemu mume wangu. Lakini shangaa leo hii ananifukuza niondoke ndani ya nyumba, hata sielewi.
Sasa hapa tutakusaidiaje? Kwani umeshaongea na nanili na mtoto wako?
Chokochoko huwa anazo mwanangu, taarifa anazo. Leo hii ananiambia niondoke, eti niondoke, niondokeje?
Yaani mama, mimi dada namjua. Nashindwa hata nikusaidieje. Yaani niko nje na uwezo.
Toba! Nimekwambia kwamba mama leo unaondoka. Huyo mtoto wako uliyesema utaondoka mpaka mtoto wako akija yuko hapa. Umenisikia? Yuko kwenye kiganja changu. Sasa unaondoka. Nyanyuka we mama, nenda.
Dada, mbona unafanya yote hayo?
Ondoka.
Kula ukapika nzuri lakini. Oh. Mama Zakia. Wewe umebebelea mabegi. Wakubingangano nebikini. Ruwe, nanolira. Nyanywira kama wewe tabingambira. Wayemanya kia mtu akwate shida. Basi baadaye.
Mwite mama Popa aongeze vinywaji.
Umekuja na shilingi ngapi hela ambayo imebaki hapo?
Nimebaki na 100,000.
100,000. Hivi ile TV na deki vipi mbona kuleta?
Hela za Tasafa bado zipo, acha tunywe kwanza ziishe, nje nitauza hata TV.
Ah, na kale kadeki usahau.
Yote, lakini hela za Tasafa bado ipo 100,000. Ngoja tuinywe kwanza. Ikiisha tutauza na hivyo tutakunywa. Tule raha, mume wangu ameshakufa.
Wewe unajua ndio maana mimi nakupenda sana. Nakupenda sana.
Na nakupenda.
Mwanamke vipi?
Ah! Wewe.
Kwa Yesu.
Hakuna.
Amka
Hakuna wewe twende.
Uone hapa kati hapa. Anakuja wewe.
Acha wewe.
Alafu maima.
Twende bwana.
Amka basi. Mungu wewe. Huku hamna. Usitaki kunizingua mimi wewe. Bana nyumbani. Ah! Masaa kuangukia masisa. Amka basi. Umeshikilia huko. Wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ona masiara.
Wacha wewe twende. Nini? Unataka nini mwanangu?
Alafu wewe kijana nishakwambia usinifuatilie mama yako. Wewe una akili gani wewe?
Mwache, huyu ni mtoto wa mtu, mwache ni mtoto wangu.
Mama Ima. Huu mwanao mjinga sana. Anamfuatilia Mungu. Alafu mimi naondoka zangu wewe.
Nenda, tutaonana kesho.
Poa. Mimi naenda nyumbani. Utanikuta nyumbani, hebu mpikie mama yako. Begi lako nakupelekea nyumbani, sawa?
Twende nyumbani mwanangu. Sawa? Unanielewa? Baba yako alishafariki. Acha nile raha. Sawa, unasikia?
Hivi maisha gani unanitengenezea mbeleni mama yangu?
Unataka maisha gani wewe ya kutengeneza?
Shuleni natukana mama. Na mtaani natukana kwa ajili yako. Na pombe hizo unazokunywa mama yangu.
Acha ninywe pombe, nimalize mawazo. Mimi ni mjane, nimepata hela za Tasafa. Acha ninywe.
Mama, nakosa hela ya nguo. Chakula nakuta hakipo ndani. Hivi mama yangu nataka nifanyeje mama yangu?
Pesa wanakupa wewe, si wananipa mimi za Tasafa, ni za kwako. Baba yako alishafariki. Acha nile raha. Acha kunizongazonga we mtoto. Unataka laana.
Mama. Mama, mama mimi sikubali. Hii pombe mama yangu, mimi sikubali mama.
Wewe. Kwa nini unanipatia maisha? Kwenda zako huko. Ondoka mbele yangu. Una laana wewe. Ondoka nakwambia.
Mama. Sawa, naondoka, ila angalia usije ukajutia maamuzi yako.
Sawa, mimi nakula hela za pesa. Mume wangu alishafariki. Mimi ni mjane. Acha nile raha na vijana.
Kaka, niko tayari, tunaweza kwenda.
Umeshakuwa tayari?
Eh.
Nani? Kaka, karibu.
Dada. Wow.
Karibu tuko, karibu sana. Karibu kaka. Jamani, ndugu wangu, karibu
Za huku?
Wow.
tupo. Karibu sana.
Asante, asante
Karibuni.
Dada za mjini vipi?
dada.
Nzuri, naona dogo kwa chibonge.
Naona unazidi kupendeza.
Amenizidi sasa hivi.
Acha basi
Amekuzidi.
Za siku.
Amenenepa. Nzuri, karibu tupo.
Haya, asante.
Karibu.
Asante.
Karibu tuingie ndani.
Asante.
Karibu sana ndugu zangu.
Asante dada.
Kweli mjini pazuri.
Mjini kuzuri Kabisa.
Lakini mimi nitafuta mimi kazi nihamie huku mjini huku.
Usijali kakaangu, umeanza.
Lakini kupendeza.
Yaani nilikuwa nasoma soma hapa, nimetoka kanisani kwenye ibada, nilikuwa napitia pitia tu nikawasikia mnagonga.
Unapendeza dada. Jameni, unakula nini dada?
Nimefurahi kuwaona.
Tuwashe TV kwanza tuangalie.
TV tutawasha tu, ngoja ni kwanza niwaitie shemeji yenu
Lakini dada mbona kwa kimya hivyo
Asante.
msalimie.
kwa nini?
Mambo mengi
Tunakutafuta kwenye simu dada.
msijali, msijali.
Yaani mama anajiuliza hivi nani yupo dada yenu? Yupo kweli mjini au ashapotea?
Nipo.
Alafu na hamu ya kumuona shemeji, hivi yupo kweli?
Shemeji yupo kweli?
Toka nimekaa sijamuona.
Utamwona, ngoja nimuite basi.
Mwite basi tumuone shemu.
Kasalimiane naye. Yaani
Haya.
sawa. Natoka kwenye mkutano.
Ah.
Wanamuulizia mpaka basi.
Shemeji. Shemeji vipi?
Sielewi mdogo wangu.
Au anaumwa?
Kuna nini kati yenu? Mbona sielewi chochote? Mbona mshangao mwingi? Kuna nini jamani? Mbona sielewi?
Huyu dada ni mchumba wangu.
What?
Mme wangu mimi? Mchumba wako wewe? Mme wangu, mambo gani haya mme wangu? Mambo gani haya?
Shemeji.
Mme wangu, wewe si mchungaji wewe?
Oh my God.
Wewe si mtumishi wewe? Sina kuombeaga ukienda kutumika wewe. Nafunga na kesha kwa ajili yako, naenda kufanya upuzi kama huu tena mdogo wangu kabisa. Mme wangu wewe. Mme wangu wewe kabisa, mme wangu. Unanifanyia hivi? Mbona unanifanyia hivi mme wangu?
Mke wangu tutaongea.
Tutaongea saa ngapi wewe mme gani wewe? Unataka wewe mke wa pili, unataka tufanye basi na wewe? Wewe si mchungaji, unaomba, unakesha, unafunga. Kwa unafanya mambo ya namna hii? Kwa nini unatufanyia hivi? Siwezi kuwa na mwanamume kama wewe. Mwanamume mbaya sana wewe. Haustahili hata utumishi. Kama umechoka uchungaji ukafanye kazi nyingine. Si ukaanzisha hata biashara. Uchungaji uwezi, kafanye mambo mengine. Mambo gani unatufanyia?
Lakini shemeji ndio amekosea. Lakini hata vile naye tu shemeji ningemleta nyumbani. Sasa
Hata kama si mchungaji uko unafanya mambo ya upuuzi.
shemeji kwa kweli umekosea kusema kweli. Shemeji ndo anakujua wewe ndio mchungaji kabisa, mchungaji wetu.
Mme gani wewe? Siwezi kuishi na mwanaume kama wewe. Twende ndugu zangu, siwezi kuishi hapa mimi.
Dada mfanye
Nisamehe dada. Dada nisamehe. Mimi sikujua kama ni mume wako dada.
Sina shida dada. Labda naye akujua, lakini naye nani?
Sikujua dada, nisamehe mimi mdogo wako. Sikujua kabisa mimi.
Pole basi, nyamaza basi. Nyamaza sawa. Okay. Jipange vizuri.
Unaelekea wapi? Wapi? Huyu nani?
Mdogo wangu.
Hivi unanielewa vizuri wewe?
Mdogo wangu, mume wangu.
Wewe wa wapi wewe? Umetokea wapi? Unamjua huyu nani?
Si dadangu huyu.
Hebu kaa chini hapo. Hujawahi kunielewa hata siku moja. Alafu nishakwambia nitakuumiza vibaya mno wewe. Hiyo mwanamke ukoje wewe? Unakuja ukoje wewe? Sikiliza, nisikilize, sikiliza vizuri. Ni hivi utanikuta nyumbani pumbavu wewe.